Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, ni aje subscriber wangu, na karibu tena katika chaneli yako uipendayo, chaneli ambayo huwa inakupa updates mara kwa mara, hasa pale tu zinapojitokeza. Leo tunakuletea basi msanii Rayvanny ameeleza ubabe wa bosi wake Diamond Platnumz ndani ya WCB Wasafi Classic Baby. Kabla sijakuletea ubabe wa Diamond, basi nikukumbushe kusubscribe katika chaneli yetu na kugusa kengele inayotokea mbele hapo ili upate updates mara kwa mara pale zinapojitokeza. Kama tayari umesha subscribe, basi nikuombe ulike video zetu na kisha ushare na marafiki ili nao wazidi kupata updates pale zinapojitokeza. Pia tufollow kwenye social media zetu unazoziona zinapita hapo chini zote, na tuna group la WhatsApp, hivyo kama uko interested nitafute ni kuadd. Msanii Rayvanny aeleza ubabe wa Diamond Platnumz ndani ya kundi. Msanii Rayvanny kutoka WCB Wasafi Classic Baby amesema katika utendaji kazi wake na Diamond Platnumz ndani ya lebo hiyo hawajawahi kufikia hatua ya kupishana kauli katika kazi. Mwimbaji huyo anayetamba na ngoma Makulusa ameiambia Funiko Base ya Radio 5 kwamba mara nyingi mambo yanayotokea ni ya kawaida, ingawa kuna mengine huonyesha kutopendezwa nayo. Nikikosea lazima anikoromee, lakini kunikoromea huko hakujawahi kufika hatua mbaya, kwa sababu yeye sio mtu wa kufokafoka. Lakini kitu akikukataza unajua hiki kitu hajapenda, kwa hiyo unajua wewe hapo inabidi ujiongeze, amesema Rayvanny. Rayvanny na Diamond wameshafanya ngoma kali pamoja, ikiwa mbili ni pamoja na Salome, na wamekutana katika nyimbo ya pamoja ya Zilipendwa ambayo iliwakutanisha wasanii wote walio chini ya WCB Wasafi Classic Baby. Hebu toa maoni yako kuhusiana na hili, tuambie kwamba je, Rayvanny anasema Diamond hawagombezi na akiwagombeza haifiki mbali, ni kweli ama anamtetea kwa sababu ni bosi wake? Lakini kumbuke pia Lava Lava aliwahi kusema kitu kama hicho hicho. Harmonize aliwahi kusema bosi ambaye anapenda kuwa naye siku zote ni Diamond. Hivyo inaonekana kuna ukweli kwamba Diamond hafokei watu. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ya Mwendokasi ili uzidi kupata updates pale zinapojitokeza.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.